Mtachagua yule anayestahili na atatangazwa dhahiri shahiri. Isiwepo ile ya kusema kwamba sisi tuna mbinu nyingi. Wamefika sasa hivi CCM wanasema sisi tuna mbinu bwana. Hamkubaliki ila mna mbinu. Katika halmashauri ya mji wetu wa Tunduma, nimesema hapo awali, pana kata 15 zinazounganisha halmashauri ya mji wa Tunduma. Tuna wawakilishi wananchi 15 madiwani. Ukiongeza na wale viti maalum, jumla madiwani 20. Sasa panapotokea tatizo ndani ya halmashauri yetu ya mji, tuwape nani lawama? Ni nani anastahili kupewa lawama? Bila shaka ni wale mawakilishi wetu wa wananchi ambao ni madiwani. Ubadhirifu umetokea wa fedha ndani ya halmashauri yetu, ni nani tumpe lawama? Tunailaumu full council, kwa maana madiwani ambao ni wawakilishi wa wananchi. Halo wana uwanjani, halo kwenye hili. Tusiposema sisi wanasiasa, tusiposema sisi chama cha ukombozi wa umma, tafsiri yake hatujaja kuwatetea, tumekuja kuungana na wao. Na sisi hatuwezi kuwa ni sehemu ya matatizo ya halmashauri yetu. Ubadhirifu mkubwa umetokea kwenye fedha. Kamati ya fedha inayoongozwa na ndugu yangu Quintin Kayombo, na na imani ananisikiliza, ndiye mwenyekiti wa kamati ya fedha ya halmashauri, na wajumbe zake wapo kwa nyakati tofauti, nitawataja katika mikutano husika. Uwanjani hoye! Tunduma hoye! Ndugu zangu, ninaposema ubadhirifu ninakwenda moja kwa moja kwenye uharibifu wa fedha za wananchi, fedha za walipa kodi, fedha milioni 107, milioni 107 ndani ya halmashauri ya mji wa Tunduma zimeidhinishwa kununua heka 7. Ukifanya minus ya milioni 107 ukigawanya kwa heka 7 unaikuta zaidi ya milioni 10 na kitu, kama sio 15. Heka moja, heka moja imenunuliwa kwa zaidi ya shilingi milioni 15 au 16. Nataka mpate picha wananchi, nataka mpate picha wana uwanjani, ni kwa kiasi gani wawakilishi hawa wa wananchi ambao ni madiwani wamekuwa wasaliti na watafuna fedha za wananchi, za walipa kodi wa Tunduma hii. Kwa nini sisi chama cha ukombozi wa umma tusiseme hapa panapafai? Kwa nini tusiseme hapa wananchi wanapigwa? Sasa nataka tuchukue valuation ya heka moja milioni 10 na kitu. Hivi nataka nijiulize, na nyinyi nawauliza ndugu zangu wananchi mliopo hapa, heka moja unaenda kununua fedha milioni 10 na kitu, heka moja ndani ya halmashauri ya mji wa Tunduma, mniambie, sijui ni Namole, sijui ni huko juu, sijui ni Mpemba, heka moja milioni 10 na kitu, heka 7 milioni 107. Madiwani hawa, wenye viti wa kamati za fedha hawa kina Quintin Kayombo, alafu mnakuja mnatuambia eti hawa watakaa kimya. Na naomba wananchi wapenda amani, wapenda maendeleo, msilishabikie hili. Hebu niambie, walikuwa wananunua vitalu vya madini? Tuulizane tu, milioni 107 kwa heka 7. Nina mashamba pale Namole, heka moja umenunua sana kwa gharama ya juu ni shilingi 600,000 au 700,000. Heka 7 milioni 107. Aje Kayombo katika mkutano huu huu awaambie wana uwanjani, alikuwa ananunua vitalu vya madini fedha hizi. Na hapa mfano mwingine, niseme nisiseme, hili ni bomu lingine na lenye ushahidi. Sisi wapinzani, kabla kuomba azma ya kuwa viongozi, ni lazima tuseme hapa pana tatizo. Tumekuja na kijana mdogo msikivu, mwenye busara, mwenye hekima, anayependa uchungu, Anayependa maendeleo ya halmashauri yetu ya mji wa Kibona, ya Tunduma. Huyu namzungumzia Kibona. Kibona, njoo hapa ndugu yangu. Kuna wananchi wanaweza kawa kufahamu. Huyu ndiye Kibona, kijana hodari anayeweza kulisi mikoba ya Quintin Kayombo kwa usahihi. Ninaomba wana Uwanjani, mpeni kura za dhati, mumuaibishe yule kwamba safari hii tunachagua mtu sio chama. Ndugu zangu kakae, ninao leo Uwanjani oye! Tunduma oye! Chauma safi! Tumekuja kudhamiria kuokoa fedha zinazotapeliwa na zinazosombwa na watu wachache wakijiona wao ni viongozi, hawawezi kusemwa. Ninarudi kwenye pointi yangu ya mwanzo. Madiwani 20 wanaotokana na chama kimoja cha Mapinduzi ndio wabadhirifu wakubwa wa fedha hizi za wananchi. Na niwaombe wananchi, tarehe 29 Oktoba nendeni mkasamalaizi, mkawatoe hawa, mkaichague Chauma, mkamchague Kibona au mwakilishi wa kata hii ya Uwanjani. Hawa mkiwaweka wote, yani yale madubwana mimi nayajua. Nimekaa kule zaidi ya miaka 24 nayajua, ni marafi. Wale mabwana ni marafi, mimi nawajua. Akiiba huyu wa kijani, huyu wa kijani hawezi kumkosoa huyu wa kijani. Na ukikosoa wanasema huyu ni mpinzani msaliti. Na wengine ndio maana mnatuona tuko huku, niko Chauma kwa ajili ya kuwasema haya ya kijani, ya kijani, ya mboga mboga ni maizi. Ninaomba wananchi kwa unyenyekevu mkubwa, ninawaomba wana Uwanjani, ninaomba wana Tunduma, mtuunge mkono Chama cha Ukombozi wa Umma. Tunayo nia ya dhati ya kuhakikisha kwamba halmashauri yetu inakuwa ni mji salama unaosonga kimaendeleo mbele, sio kwa ajili ya mtu mmoja. Na ndio maana akiiba unayaona huko mtaani akipita, habari ya leo, yamevimba, utafikia na majipu, ni maizi. Ndugu zangu, kusema haya maneno msije mkafikiri masiara. Kusimama kwenye vyombo vya media hivi kuwaambia mboga mboga ni waizi si jambo dogo. Tumezamilia, tumeamua kujitoa, tumejisacrifice kwa ajili ya taifa hili na kwa ajili ya halmashauri yetu ya mji wa Tunduma. Tunduma ni ya kwetu wote, hatuwezi kukaa kimya. Alikuja hapa na wapa interest. Alikuja hapa katibu mwenezi itikadi na siasa wa Chama cha Mapinduzi. Wana Uwanjani ndio mliompokea hapo uwanjani. Ndio sio ndio? Kweli sio kweli? Alikuja hapa. Mkawaona watu fulani wamesimama na mabango. Wanasema sisi tunaomba katibu mwenezi Paul Makonda utusaidie, halmashauri yetu imetudhulumu fedha au wameshindwa kutulipa fedha. Makonda kwa unyenyekevu akamuita mkurugenzi wa halmashauri Bicha Ulembo. Njoo mkurugenzi wa halmashauri, njoo. Malalamiko haya wananchi mmeyasikia? Hebu ieleze. Bicha Ulembo alisimama pale mkurugenzi wa halmashauri. Na nitumia nafasi hii kumsifu sana na nimpongeze. Alionyesha sura ya uzalendo na ni kwamba ni mkurugenzi mwenye interest na mwenye kutunza maslahi mapana ya taifa hili. Akamweleza Makonda akasema, mheshimiwa, madeni haya tumeyafanyia verification, tumeyapitia. Tumekuta ni madeni hewa ya uongo zaidi ya bilioni 3 nukta something. Ni hewa. Unawauliza sasa wale mabwana, nyie mnayodai hii, mbona inaonekana mkurugenzi anasema hii ni hewa? Uwanjani wewe unaanza kujiuliza, hawa mabwana wametoa wapi haya madeni hewa? Hawa wanaodai, mpaka huyu mkurugenzi anasema kweli tumefanyia utafiti madeni haya yameonekana hewa. Ndugu zangu, tuliowaamini, tuliowachagua na tukasema hawa wanaenda kuisimamia halmashauri yetu ambao ni madiwani wa CCM, ndio waizi namba moja walioyatengeneza yale madeni hewa. Huyu wa kwetu Kayombo hayumo, hayumo. Huyo ni Mhusika namba moja ndio mwenyekiti wa kamati za fedha za halmashauri ya mji wa Tunduma. Fedha zinazoweza kugharimu bilioni 3 na nukta, msifanye masiara. Bilioni 1 inaweza kajenga shule 3. Bilioni 1, milioni 1000. Bilioni 3 inajenga zaidi ya shule 4. Inaweza kuchimba visima vingapi vya maji ndani ya kata hii ya Uwanjani? Kama kisima kimoja kinaweza katoboa kwa milioni 8 au 7 kwa muomba. Bwana akatutobolea hapa milioni 7 kwenye milioni 1000 ambayo ni bilioni 1. Na ndio maana tumekuja sisi hapa ndani ya uchaguzi mkuu huu, tunasema kwa dhahiri kabisa, tuchagueni Chama cha Ukombozi wa Umma. Mchagueni ndugu Kibona aweze kusummarize, aweze kwenda kusukuma pale halmashauri. Panataka mtu shupavu, mtu ambaye sio wa ndio ndio. Na ndio maana ukiyaona yakija kwenye chaguzi za ndani ya chama yanatumia pesa nyingi yashinde, na yanashinda kwa sababu lina chenji kwenye milioni 107 linayo pale hela. Likisema wajumbe wa CCM 50,000 50,000, laki laki, wasilichague. Ndugu zangu, tunaomba, narudia tena kuomba, nyinyi ndiyo authority, nyie ndo mamlaka ya wananchi, nyie ndo mnaosema serikali iwe na hii serikali isiwe. Nyinyi ndio mnaosema huyu kiongozi anafaa na huyu hafai, kwa kura yenu kwenye box. 29 Oktoba, wananchi ambaye anafaa kupiga kura, nenda kapige kura, mchague Chauma, mchague Kibona hii uwanjani, nendeni ukapige kura. Kuna kitu kimeharibika hapa kwenye psychology za watu. Watu wanaamini kwamba hata tukipiga hatutatangazwa. Kuna kitu kimebadilishwa ndani ya tume ya uchaguzi. Wamefanyia reform pale, inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Toka sisi watu wa Chauma tulipochukua fomu, ilikuwa ni ngumu kuchukua fomu. Kwenda kuchukua fomu ilikuwa ni ngumu. Na nitumie nafasi hii kuiasa na kuipongeza Tume ya Uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi ya Tanzania. Kwa kweli mnastahili pongezi. Toka tuchukue fomu, kurudisha kwa fomu, mambo yamekuwa yako yanaridhisha. Wametupa ushirikiano mzuri sana. Unatoa tafsiri, wananchi mkienda kuchagua mtachagua yule anayestahili na atatangazwa dhahiri shairi. Isiwepo ile ya kusema kwamba sisi tuna mbinu nyingi. Wamefika sasa hivi CCM wanasema sisi tuna mbinu bwana. Hamkubaliki ila mna mbinu. Sisi tuna mbinu. Hamkubaliki na wananchi ila mna mbinu. Chama kilichopoteza mvuto kwa wananchi kimetoa tafsiri ile kwamba ni chama chenye kushawishi wananchi waende kukichagua, kina mbinu. Hadi mnatia mpaka aibu. Watu wa mboga mboga mnatia hata aibu. Mna mbinu. Wananchi hao wamchague kiongozi huyu, nyie mnatumia mbinu. Tume ya Uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi wa Tanzania, ninaipongeza na naendelea kuwa na imani nayo. Oktoba 29 tuna imani na Tume Huru ya Uchaguzi. Itatenda haki kwa kata hii ya Uwanjani, itatenda haki kwa kata ya Makambini, itatenda haki kwa kata ya Sogea. Tunataka mabadiliko ya viongozi wetu kwa ngazi ya udiwani, kwa ngazi ya ubunge, kwa ngazi ya urais. Watu waone utofauti kwamba hapa sasa tume yetu huru inatenda haki, na nina imani kwenye hilo.